Isifanyike Malava. Mshikane mikono, vita iishe hapa. Mheshimiwa Malulu, jaribu. Mimi I have been in violence before. Soita has been in violence before.
Lakini jana niliongea na rais mwendo wa saa 1, tukazungumza, ikaonekana kwamba msimamo ambao nimechukua kupinga mambo ya housing na kupinga mambo ya kuongeza gharama ya maisha hainiruhusu kuendelea kuwa kiongozi wa chama ya UDA. Kwa hivyo hivi leo, kwa niaba ya rafiki yangu ambaye alikuwa anasema vile yalivyo, natangaza kwamba nimeondoka kwenye uongozi wa chama cha UDA. Natangaza kwamba nimeondoka katika chama cha UDA na mimi nimeamua kukaa na wananchi. Maana tulipokuwa tunatafuta kura tulikuwa tunasema kazi ni kazi, pesa wapi? Mfukoni. Saa hizi wanatuambia kazi ni kazi, pesa kwa serikali. Mnakubali hiyo? Bei ya sukari imefika shilingi 450. Mnakubali hiyo? Mafuta tulisema tutapunguza, wanapunguza ama wanaongeza? Wanapunguza ama wanaongeza? Masomo walisema watatusaidia watoto wetu kwa shule za private, hakuna school fees kwa universities ya private. Hiyo ni kusaidia ama ni kuua maskini? Wanasema hata house girls watakuwa na tax collectors, watakuwa na collect taxes kwa manyumba zenu. Hiyo ni kujenga maskini hustler ama ni kuua hustler? Hii serikali ni ya kujenga hustler ama ni ya kuua hustler? Hii ni serikali ya kuua mnyonge au kujenga mnyonge? Kuanzia leo nimeamua kukaa na wananchi. Siwezi kukaa na watu ambao wananyonga wananchi. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Asanteni na Mungu awabariki. Na mimi niko na pole yangu kwa mama wajane, nikisindikiza mbunge wangu wa shilingi 30,000. Napatia kwanza hapa mtoto wa
First, I want to send my message of condolence to the family, friends and relatives of my brother Enoch Musamba Yandanje, who suddenly passed on in a function, was it on Friday, when they were having women empowerment program in West Kabras, led by the principal Prime Cabinet Secretary. I want to say that poleni sana kwa familia na marafiki ambao ndugu yangu amewawacha. But I want to urge, just taking up from what my deputy party leader said, Honorable Ayub Savula, that UDA is demonstrating a lot of big head, big brinkmanship. They have no feelings for the welfare of the aspirant within their party. And that's one of the reasons why I left that political party. Because people there have commercialized the activities of the party and they don't care about the feelings. And I agree that that party, if they are not careful, they are going to have more of aspirants having problems, because they have made some of those aspirants to lose, to sell their properties. Some have sold land, some have sold vehicles so that they can get that UDA ticket. My brother was told to resign from Bungoma High School as the chief principal, only to be told he will be given a direct nomination by UDA. But right now, things started changing. He has lost his job, he lost his money, then he's being told he's not favorite. So I would like to urge UDA and other political parties to know that the people they are dealing with are human beings. They have families, they have feelings. Therefore, they should not mistreat our people in the pretext of nomination. They must come out clearly and show how they are going to have the nomination done. We don't want to lose any of our brothers anymore because of how shambolic their programs are being run in Malava constituency.